Ukosefu wa malighafi miwa katika baadhi ya viwanda vya sukari nchini kumetajwa kusababisha upungufu wa sukari katika maeneo mbalimbali ya kanda ya kaskazini ukiwemo mkoa wa Arusha na Manyara. Serikali imesema upungufu huo unatokana na kiwanda cha TPC cha Moshi mkoani Kilimanjaro kupunguza uzalishaji na Manyara Sugar cha mkoani Manyara kusitisha uzalishaji kutokana na ukosefu wa malighafi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji wakati akiwa kwenye ziara ya kutembelea kiwanda cha sukari cha Manyara Sugar. Kauli hiyo ya Waziri Kijaji inakuja wakati huu ambapo sukari imeadimika mitaani, ambapo kilo moja ya sukari iliyokuwa inauzwa shilingi 3,200 kwa rejareja katika miji ya Babati na Karatu sasa inauzwa kati ya shilingi 3,800 hadi 4,000, hali ambayo wananchi wanaomba serikali ifuatilie.
Bei ya sukari inatumiza sana sisi wananchi wadogo wa hali ya chini. Kiwango cha sukari kufikia shilingi 4,000 ni kiwango kikubwa sana kwa watu wa maisha ya chini. Tulikuwa tunaomba ombi letu, sukari hii waishushe bei, angalau kila mtu anywe chai sasa, kwa sababu hii shilingi 4,000 hata kunywa chai tunashindwa sasa hivi kwa sisi watu wa maisha ya chini.
Kwa upande wa sukari imekuwa ni adimu sana, mpaka sisi wafanya biashara wadogo wadogo tunashindwa kuweka mzigo. Kwa kama robo tunauza shilingi 1,000, maana ni adimu sana. Kwa ushauri wangu, tunaomba kwanza serikali tupunguzie bei ya sukari.
Moja ya kwanza niseme imetokea tu changamoto hapa katikati baada ya kuwa mvua imenyesha. Vipo viwanda vyetu kadhaa ambavyo vilipunguza uzalishaji, ndiyo sababu mlioiona kumekuwa na huo mtikisiko kidogo kule mtaani, na kama mlivyoona kiwanda hiki wao wamefunga kabisa, na wamefunga sio kwa sababu kiwanda ni kibovu, hapana. Kiwanda kina uwezo wa kufanya kazi, lakini tumekosa malighafi ambayo ni miwa. Miwa yote iliyopo kwenye eneo letu hivi hii imechakatwa na hatuna tena miwa ya ziada ya kuchakata. Kwa hiyo mnaweza kuona kwa nini tunaiongelea Manyara kuna changamoto ya upatikanaji wa sukari, kwa sababu sukari inayozalishwa kwenye kiwanda hiki ndiyo ilikuwa inasambazwa kwa wingi ndani ya mkoa huu wa Manyara. Kwa lazima hiyo changamoto ionekane kwenye maisha ya Watanzania. Nikija kwenye swali lako la pili la changamoto ya kukosekana kwa sukari, niseme sio kwamba sukari haipo, sukari ipo ya kutosha kabisa, na kilichotokea nilivyosema ni mvua, lakini ile iliyoko kwenye maghala yote kwenye viwanda vingine tumeelekeza sasa isambazwe sukari ile nchi nzima. Tunaona Manyara Sugar wamefunga, kwani lazima sukari za viwanda vingine iweze kuletwa mkoa wa Manyara ili Manyara waweze kupata sukari. Kiwanda cha TPC Moshi wamepunguza uzalishaji kwa sababu ya changamoto ya mvua iliyotokea. Kwa hiyo nako huko tunaendelea kufanya analysis ya kutosha, tathmini nzuri ili tujiridhishe sukari kiwango gani ipelekwe maeneo yale. Tuna sukari ya kutosha kiwanda cha sukari Kagera, tuna sukari ya kutosha kiwanda cha sukari Kilombero, lakini tuna sukari ya kutosha kiwanda cha sukari Mtibwa. Kwa hiyo yote sasa tunakaa kwa pamoja na Wizara ya Kilimo pamoja na Bodi ya Sukari ili kuona ni jinsi gani sukari hii inaweza kusambazwa na iweze kututosheleza ndani ya taifa letu kote. Kwa sasa kama nilivyosema, tunaendelea kufanya tathmini ya mvua hii tulioipata nyingi, kuona athari yake kwenye uzalishaji wa viwanda vyetu, kwa sababu tunavyofahamu viwanda vingi huwa vinafungwa, vyote huwa vinafungwa kuanzia mwezi wa tatu, lakini mmeona kiwanda hiki cha Manyara kimefungwa, kiwanda cha sukari TPC Moshi kimepunguza uzalishaji. Kwa lazima tukae mezani na tumeshaanza kufanya tathmini ya kutosha, Bodi ya Sukari pamoja na Wizara ya Kilimo na sisi wenye viwanda, ili tuweze kuona sasa ni kiwango gani cha sukari ambacho kinatakiwa kiingizwe kutoka nje ya nchi kuletwa ndani ya taifa letu. Mnafahamu kabisa sukari ni moja ya bidhaa inayodhibitiwa, sio ndani ya taifa letu tu, ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ndani ya ukanda wetu wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Inatakiwa tathmini ifanyike vizuri, tuelewe wazi kipi kinahitajika kwa wakati gani, ili serikali iweze kuchukua hatua, na tunawahakikishia Watanzania sukari itaendelea kuwepo ndani ya taifa letu. Kama nilivyosema, tumeanza kufanya tathmini Ya nini kimetokea hapa katikati, kwa nini bei imepanda ghafla, ili tujiridhishe, kwa sababu kama hakuna upungufu wa sukari, bei ya kiwandani haijapanda mpaka sasa. Kwa ndio hiki ninachokwambia, tupe muda mfupi, kuanzia leo tutakuja na kauli ya serikali inayoeleza kipi kifanyike. Kwa wale walioweka sukari kwenye maghala yao, mtatuona nini tutaelekeza, lakini kule viwandani tumeshaelekeza sukari yote iliyopo kwenye maghala ya viwanda itoke iweze kusambazwa nchi nzima. Nina uhakika itakapoongezeka ndani ya soko bei itashuka pia, lakini ndani ya muda mfupi ujao serikali itakuja na kauli juu ya jambo hili.
Hali ya uzalishaji. Kutokana na maboresho yanayofanywa kila mwaka ndani ya kiwanda hiki, hadi sasa kiwanda kina uwezo wa kukamua na juisi na kuzalisha sukari zaidi ya tani 10, zaidi ya tani 50 kwa siku. Ingawa imejitokeza changamoto kubwa ya upungufu wa malighafi ya kutosha na maji ya kuotesha na kustawisha miwa. Hata hivyo, uongozi wa kiwanda katika kukabiliana na changamoto hizo ulianzisha mpango shirikishi wa kilimo cha miwa kwa jamii mwaka 2010 ambapo mpango huo wakulima wadogo wanaingia mkataba na kiwanda na kupewa huduma ambazo wanazilipa wakati wa mavuno kama vile kuandaa shamba, mbegu na usafiri pamoja na mkopo bila riba kipindi cha mavuno, ambapo hadi sasa zipo hekari zipatazo 3500 za wakulima wadogo. Aidha, kiwanda kimeanzisha uzalishaji wa nishati mbadala ya mkaa itokanayo na maganda ya miwa, yani briquettes, ambayo inatumika katika viwanda vinavyotumia kuni na kupunguza uharibifu wa mazingira. Lifuatalo hapa chini ni jedwali linaloonyesha hali ya uzalishaji wa sukari kwa kipindi cha miaka 7 hadi Novemba 12, 2023. 2017 tani zilizosagwa ilikuwa 57,539. Sukari iliyozalishwa ni tani 3,679. 2018 tulisaga tani 80,957 na kilo 310. Tani za sukari zilizopatikana ni 5,191. 2019 tulisaga tani 104,746 na 400 na kilo 400, tukapata tani za sukari 6,696 na kilo 850. 2020 tukakamua tukasaga tani 111,256 na kilo 380, tukapata tani 8,088 na kilo 525. 2021 tukasaga tani 104,988 na kilo 930, tukapata sukari tani 8,199 na kilo 25. Na 2022 tukasaga tani 98,395 na kilo 50, tukapata tani 7,279 na kilo 375. Na msimu huu tumesaga tani 101,567 na kilo 600, tukapata tani za sukari 7,981 na kilo 300. Hali ya uzalishaji kwa msimu wa kuanzia Januari 19 hadi Novemba 12, 2023 ikionyesha fedha zilizolipwa kwa wakulima ni kama ifuatavyo. AMCOS ya Kiru makisio yalikuwa tani 18,513. Tani zilizopokelewa ni tani 14,422 na kilo 520 na 520. Fedha zilizolipwa kwa wakulima ni shilingi 793,238,600.
Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni John Walter